Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega ameitaka serikali ya mkoa wa Tabora kuiamuru halmashauri ya manispaa ya Tabora kusitisha mara moja kamata kamata ya ng'ombe kwa kigezo cha kudhibiti mifugo inayozagaa mitaani, ambako zoezi hilo limelalamikiwa na wafugaji na wafanyabiashara ya ng'ombe katika mnada wa Ipuli. Ametoa maagizo hayo baada ya kutembelea mnada wa Ipuli kufuatia kwa karibu mgogoro baina ya wafugaji na halmashauri ya manispaa ya Tabora, huku akiagiza kukamatwa kwa watendaji wa halmashauri ya manispaa wanaotuhumiwa kwa rushwa wakati wa kutekeleza zoezi la kukamata ng'ombe. Juma Kapipi anatuarifu zaidi.
Hatimaye kilio cha wafugaji na wafanyabiashara ya ng'ombe Tabora kimefika mikononi mwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega, ambaye amelazimika kufika mwenyewe ili kuwasikiliza.
Kilichofanyika sasa hivi ni kushika mashavu. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu mimi nilikuwa ng'ombe 45 kwa kukamatwa na Masawe, lakini mpaka sasa hivi nimekuwa na ng'ombe 13, zingine zote zimeshaliwa.
Watendaji wameshakuwa wakikamata mifugo badala ya mkulima na mfugaji waelewane sehemu iliyolishiwa, au aje bwana shamba atathmini lile eneo lililolishiwa, anapigiwa simu Masawe, ng'ombe zinaenda Kipalapala, na zikishafika Kipalapala zilipiwe 50 50.
Kifupi, hiyo maili karibia 8 ambao ni kijijini, kuna watu ni wafugaji. Kwa hiyo sasa inafikia ng'ombe ikitoka tu, akitoa mtu kwenye zizi, yani watu ina maana wana namba za simu, ni kukamata.
Katika mnada wa Ipuli hapa manispaa ya Tabora, kwa jicho la pekee, naibu waziri Abdallah Ulega anaonesha kuumizwa na malalamiko haya.
Ni lazima operation hii isimame ili kwanza iratibiwe vyema na hatimaye baadaye ndio iweze kufanya kuendelea. La sivyo itawadhuru watu ambao hawana hatia, kwa sababu kama mtu anayeitwa Masawe na akajiona kwamba yeye ni kaibu mkuu wa mkoa, cheo kipya katika taifa hili, haiwezekani.
Sambamba na hilo, kwa kuwa zoezi la kukamata ng'ombe manispaa ya Tabora lilionyesha kukabiliwa na harufu ya rushwa, hapa tena naibu waziri Ulega akaagiza kuchunguzwa kwa afisa mifugo msaidizi Cornelius Masawe, ambaye ndiye alikuwa akitekeleza zoezi hilo.
Mtu anafanya uvunjaji wa sheria, anaonea watu, anawafanya watu ambao ni Watanzania wenye haki, alafu wakaishi kama digidigi, alafu wanachumwa, wanakamuliwa namna hii, alafu watu tuseme tu kwamba tutakwenda kulifanyia kazi katika lugha nyepesi nyepesi. Lazima hatua za kisheria za kinidhamu zichukuliwe na wachunguzwe watu hawa.
Papo hapo katika mkutano, afisa mifugo Masawe akachukuliwa na maafisa wa polisi ili uchunguzi uanze kufanyika. Hivi karibuni wafugaji na wafanyabiashara wanaotumia mnada wa Ipuli kufanya biashara ya ng'ombe waligoma kuendelea na biashara kwa kile kinachodaiwa kamata kamata ambayo imekuwa ikifanywa na halmashauri ya manispaa ya Tabora. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.